Vyama viko vingi sana, lakini tumepima uzito, tumeangalia ni chama gani chenye strategy yenye kuonekana ambacho kina vision. Hakuna chama kingine isipokuwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Hivyo maamuzi yetu tuliyofanya ni maamuzi yaliyokuwa sahihi kabisa, na hilo litakuja kuthibitika katika muda wa masiku machache yanayokuja. Ndugu wananchi, ujumbe wangu, sisi ndio watu wa Pwani. Tumemaliza uchaguzi wa mwaka 2020 ambao tuliambiwa ni uchaguzi, lakini kimsingi ulikuwa ni uchafuzi. Wapo watu waliofurahi na kusherekea, wakasema kwamba kwa uchaguzi ulivyofanyika, maana yake ni kwamba tumewakomesha wapinzani. Lakini tujiulize, tokea mwaka 2000 mpaka mwaka 2023, kwa hali ya maisha tuliyokuwa nayo Watanzania kwa wakati wa sasa, tunakoma wapinzani peke yetu au na CCM nao pia wanakoma? Na swali la kifikra kila siku najiuliza, leo hii ukiumwa ukapelekwa hospitali ya Bombo Tanga, uwe mwanachama wa Chadema au mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, wenzetu wa Chama cha Mapinduzi mna priority kwamba mkienda na kadi za chama bili inapungua, au umeme unapokatika nyumba za Chama cha Mapinduzi unawaka, kwa wapinzani ndio unazima peke yake. Kimsingi katika mawazo kama haya jiulize, ulitukomoa au ulijikomoa? Ndugu zangu, sisi ni watu wa Pwani, hali ya maisha ni tete, na kinachofanyika kwa watawala, huwezi kumtawala mwanadamu sharti kwanza umtie njaa. Maisha tuliyokuwa nayo masaa 24, hakuna tunachowaza isipokuwa ni kula tu. Hizi ndizo fikra tulizokuwa nazo. Fikra tulizokuwa nazo hazina tofauti na funza. Ukiamka kuanzia asubuhi mpaka kulala, mwanadamu anawaza kula tu. Huna uwezo wa kufikiria mtoto wako atasomaje, huna uwezo wa kufikiria hali yako ya kimaisha itakuwaje. Hayo ndiyo mazingira tuliyokuwa nayo, si maisha haya. Leo kula, tunakula kile tunachopata, lakini hatuli kile tunachotaka. Nafsi inatamani biriani, iliyoko mbele ni bada pamoja na uono. Haya sio maisha. Leo ili ule vizuri ualikwe kwenye shughuli, ule vizuri mjini afe tajiri, ndio unakwenda kusondea. Maisha yamekuwa ya aibu, maisha yamekuwa katika hali ya mashaka. Maamuzi, ndugu wananchi, mnayo wenyewe. Fanyeni maamuzi yaliyokuwa sahihi. Hakuna chama mbadala, chama kinachoweza kuleta mabadiliko ya kweli katika ardhi ya Tanzania isipokuwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Hakuna kingine, na kama kipo nitajieni. Ndugu zangu, namaliza mazungumzo yangu kwa sababu leo si miongoni katika siku za mimi na mwenzangu kuzungumza. Tutapanga inshallah, Mungu akijalia, katika mkoa huu wa Tanga, kafu tuliisimika wenyewe na tutaiondosha wenyewe, mkono kwa mkono, mguu kwa mguu, kitongoji kwa kitongoji, mpaka tuhakikishe Tanga inasimama katika mikono salama ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Peoples! Peoples! Asanteni sana.
Kuwashukuru Wanatanga, kuwashukuru wamama mliotoka CCM kuja kujiunga na Chadema, kuwashukuru watu wote ambao wanaitakia mema Tanga. Lakini kipekee naomba nimtaje Omari Mwasingo, amekuja kututia nguvu naye kutoka Chama cha Mapinduzi. Mwasingo, karibu kwenye mkutano wa Chadema. Waheshimiwa sana, mimi nisipoteze muda. Baada ya kusema maneno haya, niseme mkutano nimeufungua na karibu sana katibu wa kanda uweze kuendelea.
Usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu MP Online TV.